Habari mabibi na mabwana, karibuni tena katika channel yetu ya kujifunza Kihispania na Kitaliana na Kireno pia na sarakasi. Leo tunaendelea na somo letu jingine la sarakasi, ambao jana tumefanya somo la awali la sarakasi la zigzaga ama roller balance, na leo tunaendelea stage yetu ya pili. Ile ilikuwa ni stage ya kwanza, jinsi gani anaweza kufanya mtu akaweza kulibalance kwa kwenye kutumia kamba, na sasa hii ndio na tukafanya stage ya pili jana bila ya kamba, na jinsi gani unashuka na kupanda. Sasa tunaendelea sehemu yetu ya tatu, tunatumia stuli hii, na stuli hii itakuwa ina upana wa vidole nyanda moja na vidole vinne, urefu 1, 2, 3 na vidole vinne. Okay, upana nyanda vidole vinne au vitatu na urefu kima tatu vidole vinne. Na utengenezaji wa stuli hivi nadhani fundi wote anaweza kufanya ukimpelekea. Urefu wa kwenda juu, wa kuinuka juu naweza kusema futi 1.5 kama hivyo. Naweza kusema futi 1 na kidogo. Kwa hiyo tunatumia lile lile rola letu balance kama la jana na ubao wetu kama tulivyopima jana ama somo lililopita. Kwa hiyo tunaendea juu. Hasa hapa hatutumii kamba tena, wala sio kama stage ya yule mwanafunzi wa stage ya mwanzo. Hii ni stage ya tatu kabisa, ya pili tushaipita. Kwa hiyo tunapanda free. Jinsi ya kupanda kama vile kwenye kamba, lakini hii tayari ndio shapata balance yake. Unaweka mguu ringi liko pande karibu na mguu, huku umetia nguvu tu. Ukipanda tu pap, unarudi zako. Hii ndio tayari tushapata roller balance yetu. Kwa hiyo jinsi gani unayumba, kuyumba kwako ni kama hivi hivi. Unafahamu? Kama kawaida. Unachezesha miguu, kiuno, miguu imepinda. Isiwe miguu imenyooka kama hivi, hapana, umepinda. Hapa unacheza kama kawaida. Unaona vyumba hii? Ukitaka kushuka sasa, sio kama vile mwanzo unakamata kamba hapa hapa na kamba. Ukishuka ina maana unakuja zako kidogo kidogo kama hivi. Hapa unakamata alafu ni kama vile, lakini hapa hapa na kamba. Huu ushukaji huu wa kwanza. Unaweza kushuka kwa kukamata vile au ukashuka kwa miguu yote miwili, unayumba, unakamata tena, ukashuka miguu yote miwili. Yote ni ushukaji huo. Lakini kama ni bado mwanafunzi, shuka kwa mguu mmoja kama nakuonyesha kama hivi. Hapo umepanda. Unaweza kushuka tena. Maana hivi simple tu, unairia huku, ukishuka unatia mikono yako nguvu hivi, alafu unalifanya ringi liwe karibu na mguu huku, hapo unashuka, kwa sababu huwezi kushuka kati ringi liko mguu uko hivi. Hapo huwezi kushuka, litakupiga ubao, utaanguka, utakupiga. Lakini unaposhuka jitahidi ringi liweko karibu na mguu, wakati huku umetia nguvu na umepata uwazi, hapo unashuka kuna kwa kwepesi. Lakini kwa hivi, ina maana huku na kwa uzito wote unaenda huku na ringi liko huku, na maana kuna mezani inaenda zake hivi, hapa ndo inainuka na kukupiga. Unaposhuka jitahidi ringi liko karibu na mguu huku. Huo ni upandaji. Na jingine, hizo jingine kwamba mtu alifika stage ya tatu akishakupanda mazoezi yake makubwa. Okay, mazoezi yake makubwa au yanafanya kukaa, shaona hivi, kuchutama hivi na kuinuka. Hii itampa kwenda stage nyingine ambayo itafuata mbele. Kuna zoezi lake jingine, afanye mazoezi yake kukamata hapa, kushaona na kuinuka, na mguu anaujaza mguu mzima. Hii anakaa na kuinuka, kwa sababu hii inampa kuna kitu anapokea, anaweka, anaenda zake juu. Hii ni stage nyingine ya tatu. Kwa hiyo mazoezi yake ajitahidi sana, unaona, angoja zake mpaka chini. Hii katika ama tuseme siri ya bwana hili hapa, ugumu wake hasa liko hapa katika kurudi chini. Hapa ndo ugumu wake ulipo, sio kuyumba. Kuyumba inakuwa kushakolea ni kitu cha kawaida. Hii katika kurudi chini, unachukua kitu unaweka, unapanda tena, maana kuna horofa zinakuja hapa, mbao nyingine zinakuja juu. Kwa hiyo ugumu wake na mazoezi yake, ukishafika stage hii ya kucheza bila kutumia kamba, unajitahidi sana, unazungusha chini, unakamata, alafu inainuka. Unakamata lako chini tena, unaona? Unaona hii? Unakamata chini hapa, ugumu wote uko hapa. Kwa hiyo jitahidi Unasizama unaenda zako juu. Ni mazoezi ya squat pia na mazoezi yake unapoenda chini pale, kwa pale kuna uzito fulani, kwa hiyo kuna balance yake nyingine. Kwa hiyo balance hii ukishaweza kuyumba hivi, jitahidi uyumbe wakati uko hapa chini. Hapa. Hii ndo ngumu, kwa sababu hii unapokea kitu, unaweka, unanyanyuka, unapanda juu. Tutakuja fanya stage nyingine ya nne, hii ya tatu. Jitahidi kuyumba wakati uko hapa. Hapa ni pagumu. Kwa ugumu wake unakuwa rahisi baadaye, lakini ukishakuzoea. Kwa hiyo jitahidi uyumbe wakati umekoko chini. Hii ndio jinsi stage ya tatu ya hili bwana. Unafahamu? Stage ya tatu ya roller roller. Jitahidi unarudi zako chini hapa. Uyumbe ukiwa hapa. Hapo fanyeni mazoezi sana hapa. Kwa sababu hii narejea tena. Kuna kupanda na kuongeza ngazi juu. Zipo hii ngazi ya kwanza. Hajaja ngazi ya kwanza, hapa ndo kwanza chini. Kuna ngazi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Kwa hiyo hapa wewe unayumba. Mazoezi ya kuyumba hivi ukishazoea hapa ni rahisi. Unaona mafuti yangu alivyopinda? Mafuti yamepinda, sio kama ukasimama hivi wima. Hivi jitahidi hivi na kucheza sana hivi miguu. Unaona? Hii ndio unajitahidi sana kucheza hivi miguu. Jitahidi usisahau wakati ushafika stage hii ya tatu uwe unakuja zako chini. Unaona hapa? Hapo kuja chini mweke yake miguu inatetemeka. Kutokana hapa pana nguvu nyingine. Unakuja zako unazihesabu mwenyewe, unakuja zako chini unayumba, unapanda juu. Jinsi ya kushuka na rejea tena. Unajitahidi na kuja zako chini, mikono hii unakamata, unatia nguvu ile bwana, kwamba hii miguu inakuwa haina nguvu tena, nguvu zinachukuliwa na mikono. Hapa ndio unapata kushuka. Lakini mfano ukiweka hapa, umeweka hapa, mikono haina nguvu, huwezi kushuka. Yaani ile bwana ulidhibiti kwa mikono pap hivi, hapa ndio unaweza kushuka. Lakini miguu iko ina nguvu, mikono umeweka tu hivi, huwezi kushuka. Ile bwana ulidhibiti kwa mikono ndio unashuka. Unafahamu? Haya. Tunaendelea tena stage ya tatu hii hii. Tunamalizia katika, narejea tena katika upandaji. Upandaji unaweza hata ukarukia, lakini kwa mwanafunzi weka zako mguu. Jitahidi rola yako iwe karibu na mguu, sio unapanda kwa hapa. Hapa huwezi kupanda kwa sababu uzito uko huku na hapa mkono unatumia nguvu nyingi. Lakini unakuwa hapa mguu balance yote iko hapa. Huku mguu mkono na nguvu kidogo tu unaweka, unapanda. Najitahidi uangalie mbele kama hivi wakati uko juu, kwa sababu ukizoea kucheza chini tu kama hivi, ina maana mbele huwezi kutizama. Unapotizama mbele unatumia hisia kwamba ile bwana kama unaliona liko wapi sasa hivi, liko wapi sasa hivi. Na ukiona umezidi huku unapeleka zako mikono, aidha huku mkono mmoja hivi, Tutaenda harufa ya juu ndio utaziona zaidi. Umezidiwa unapiga mkono huku, inakupeleka huku. Kwa hiyo hii ni stage ya tatu. Stage ya kwanza tumepita, ya pili tumepita, hii ya tatu ambayo tuko juu ya stuli. Umefahamiana? Tunafanya stage ya 4, ya 5, kuna kila stage isipokuwa tunaweza kurejea stage ya kwanza ya pili kwa kutia na kitu chingine. Haya. Naona kushuka simple kabisa. Ukishalidhibiti kwa mikono unashuka kawaida. Hii ni stage ya tatu ya zigizaga ama roller balance yetu. Haya. Kwa hiyo hapa ni stage yetu ya tatu. Hii tumemalizia stage ya tatu. Ya kwanza tumeenda bila ya kamba, tumeenda na kamba. Ya pili tukaenda bila kamba. Hii ya tatu tumeenda na stuli, tumepanda juu bila kamba. Asanteni sana, usisahau kulike na kucomment na kushare. Asante.